Wacha tuongee na Kiswahili ndio iwe ni kasiri yetu. Wenzangu, hakuna kitu kibaya. Unajua siasa ni maisha, tunajua hivyo, si ni kweli? Na sisi kama Wakenya tumezoea kuwa na uchaguzi, uchaguzi unakuja unaisha. Kenya inahama. Kuna mmoja wetu hapa atahama baada ya uchaguzi ati ameenda pahali ingine kwa sababu kumekuwa uchaguzi. Si zote tumezoea. Tunaamuka asubuhi, tunaingia kwa line, tunapiga kura, tunaenda kugojea matokeo na dunia inaendelea. Kuna mtu anahama. Hata mimi, hata kama niko rais, nitaenda kupiga yangu kura, niende nyumbani, niamuke, ule ameshinda nimpatie sukuma kazi mbele bana, mimi niende kwani? Si ni namna hiyo? Hakuna mmoja wetu anahama hapa. Lakini wenzangu, wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama siasa ya udanganyifu. Alright? Siasa ya madharau, siasa ya vitisho, siasa ya matusi. Wananchi, mutakula matusi, mutakula hasira, mutakula hiyo makelele hiyo yote. Sasa jameni, imagine kiongozi mzima anasimama, mimi sitaki kutaja jina, ya? Kiongozi mzima anasimama, kiongozi anasimama akidanganya mchana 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 mchana, na amekuwa ndani ya serikali. Ah, sorry, nisema sasa mimi nani? Hiyo ni haki kweli jameni? Hiyo ni haki? Wale Wamasai wanaishi hapa, Wakikuyu wanaishi hapa, Waturkana wanaishi hapa, Wakalenjin wanaishi hapa. Zile jamii zinaishi hapa hazina haki pia ya kuinuliwa maisha yao? Si mko na haki ya kuinuliwa maisha yenu? Si nyinyi ni kama Wakenya wengine jameni? Ama ni namna gani? Si ni hivyo? Yeah? Tuache siasa ya kudanganya Wakenya. Tuache.